Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa lengo la kuimarisha uwezo wake wa kuhudumia sehemu mbalimbali zikiwemo shehena za mafuta ya nishati, mafuta ya kula pamoja na gesi. Akiongea kwa niaba ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, amesema miongoni mwa miradi iliyotekelezwa ni usimikaji wa mitambo ya kisasa ya kupima ujazo wa mafuta flow meter pindi yanaposhushwa kutoka melini.
Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutanika hapa, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imewaalika katika jambo muhimu kwa ajili ya taarifa juu ya uhakiki wa mitambo ya upimaji wa ujazo wa mita au kwa kifupi tunasema flow meters ambazo zimesimikwa katika bandari zetu za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kuwaita hapa ni kushiriki nasi kwa pamoja kushuhudia zoezi la uhakiki au proving za mita za mafuta zilizofungwa katika bandari zetu za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Kwa kifupi ni kwamba utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2019 ukiwa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni usimikwaji wa mita 29 katika bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, ambapo bandari ya Dar es Salaam tulisimika mita 19, bandari ya Mtwara tulisimika mita 4 na bandari ya Tanga tulisimika mita 6. Awamu ya pili ilihusisha usimikwaji wa mita za mafuta 4 katika eneo la Kigamboni, bandari ya Dar es Salaam, na awamu ya tatu ya mradi unaoendelea ni usimikwaji wa mita 3 katika eneo la Kigamboni, bandari ya Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, awamu ya kwanza na ya pili ya miradi ilikwisha kamilika. Awamu ya kwanza ilikamilika mwaka 2021 na awamu ya tatu mradi bado unaendelea katika eneo letu la Kigamboni, eneo la Mji Mwema. Ndugu waandishi wa habari, mita hizi ni mahususi kwa ajili ya kupima mafuta ya aina zote yanayoingia nchini, kwa maana ya mafuta ya nishati ikiwemo petroli, diesel, mafuta ya taa, mafuta ya ndege, mafuta mazito, mafuta ya vilainishi, lakini pia kwa ajili ya kupima gesi inayotumika kwa ajili ya kupikia au gesi ya nishati kwa kifupi LPG. Lakini pia mita hizi zinapima mafuta ya kula yanayoingizwa nchini. Lengo la kufunga mita hizi ilikuwa ni moja, kuweza kupata takwimu sahihi za kiwango cha mafuta yanayoingia nchini. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kufanya utumikaji wa teknolojia kuwa ndio uamuzi sahihi katika upimaji. Hii inasaidia kuondoa zile kasoro au makosa ya kibinadamu katika ukokotoaji wa kiwango cha mafuta yanayoingia nchini. Lakini lengo la tatu lilikuwa ni kuwezesha serikali kutoza tozo na kodi stahiki zinazotokana na uingizaji wa shehena za mafuta nchini. Tukumbuke kwamba hapo nyuma upimaji wa mafuta ulikuwa unahusisha vipimo vinavyoitwa dipstick au allergy temperature interface, ambavyo ni vipimo ambavyo vinakuwa na usahihi ambao sio mkubwa sana na hivyo kuleta serikali kutokupata tozo yake stahiki. Kwa hiyo serikali kwa kuliona hilo ndipo ikaamua kuanzisha mradi mahususi kwa ajili ya kufunga mitambo ya kisasa yenye ufanisi mkubwa katika upimaji wa mafuta. Ndugu waandishi wa habari, katika ukusanyaji wa kodi stahiki za serikali, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ilichukua uamuzi huo wa kuweza kumnunua mkandarasi na kuweza kufanya miradi hiyo ambao awamu ya kwanza na ya pili ilikwisha kamilika na awamu ya tatu ni mradi ambao unaendelea katika eneo la Kigamboni Mji Mwema. Katika miradi hii, ndugu waandishi wa habari, miradi imeundwa kwa teknolojia ya kisasa ya upimaji inayoitwa Coriolis Flow Meter na ambayo Ilibuniwa na kusanifiwa katika nchi ya Uswizi. Miradi hii pamoja na teknolojia hii imejikita katika kuhakikisha kwamba kuna usalama mkubwa katika ukokotoaji wa taarifa za vipimo kwa maana ya cyber security, na kwamba hakuna mwingiliano wote wa binadamu kwa maana ya human interference katika zoezi zima la uchakataji wa hizi taarifa. Kwa hiyo taarifa zinazopatikana katika upimaji wa mitambo hii ni taarifa ambazo ni sahihi na stahiki kwa ajili ya serikali kuweza kupata tozo zake. Lakini pia mitambo hii imefanyiwa ithibati au certification na mamlaka ya serikali mtandao au e-government, lakini pamoja na wakala wa vipimo Tanzania au WMA, ambaye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba vipimo vyote vinakuwa sahihi ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inapata tozo stahiki, lakini bila kumuumiza mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi. Ndugu waandishi wa habari, katika zoezi hili la mradi huu wa usimikaji wa mitambo hii ya upimaji wa mafuta, serikali iliwashirikisha wadau mahususi katika biashara ya mafuta, ambao wadau wa serikali kwa maana ya wakala wa vipimo, lakini pia tuliwashirikisha mamlaka ya viwango Tanzania au Tanzania Bureau of Standard, walishirikishwa TRA, waagizaji wa mafuta kwa pamoja au PBPA, lakini pamoja na mkemia mkuu wa serikali au GCLA. Ushirikishwaji wa wadau hawa imekuwa ni muhimu kwa sababu ya kujenga uwazi, lakini pia kuhakikisha kwamba mapungufu yaliyokuwepo zamani katika upimaji yanakuwa addressed, na kwa hiyo kila taasisi inashirikishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba mifumo hii inakuwa ni sahihi na inakidhi mahitaji ya nchi. Ndugu waandishi wa habari, lakini ushirikishaji huu pia uliendelea pia hata kwa waagizaji wa mafuta au Oil Marketing Company, na mpaka sasa tunashirikiana nao katika kuhakikisha ya kwamba vipimo vinavyofanyika pale vinakuwa vipimo vinavyofanyika katika eneo la flow meter, wao pia wanakuwa wameridhika navyo, na ndio maana zoezi la leo tutawashirikisha pia katika kwenda kufanya proving ili kuweza kujua kitu gani ambacho kinafanyika pale katika eneo la flow meters.
Na namna gani nyie kama waagizaji wa mafuta mtanufaika na hii?
Naitwa Orlando Di Costa, niko kwenye kampuni ya Augusta Energy, moja ya masupplier kwenye industry hii. Naweza nikajiita kwamba mmoja wa kongwe kwenye hiyo biashara pia, na zaidi ya miaka 30 kwenye hiyo kazi tangu tumeanza biashara ya kupima kwa vijiti dipsticks mpaka tumefika hatua hii ya teknolojia ya kisasa ya flow meter. Kwa kweli tumeenda mbali sana, na rai yetu kama ulivyouliza Bwana Monyo ni kwamba tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, hasa Mama Samia ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiyo kwa kutuletea kitu, yani hiyo teknolojia mpya ya kisasa ambayo itasaidia yani hiyo industry iweze kupata mafuta ya waliolipia. Zamani ilikuwa sometimes unaweza kuwa unapunjwa kwenye meli au kwenye kupima kwenye matenki, lakini sasa hivi kwa hiyo teknolojia ya kisasa tutapata mafuta ambayo tumeyalipia ambayo ni haki yetu. Hata mpaka nchi za jirani watakuja kupata mafuta ambayo ni haki yao, na nafikiri itaisaidia serikali pia kwa ajili ya kupata takwimu nzuri na pia vile kupata kodi zinazostahili, the correct kodi. Zamani difference ilikuwa kubwa kwa sababu kulikuwa kuna kupima kwenye meli, kuna kupima kwenye matenki. Lazima kulikuwa kuna tofauti. Unajua kwenye meli na unaweza ukawa unapata kipimo kikubwa zaidi, kumbe unachopokea unapokea pungufu. And then TRA nao walikuwa wanatupiga kodi based on ile quantity ya meli ambayo sometimes unalipia kodi hewa actually. Lakini sasa hivi kwa hiyo mtandao wa kisasa na hiyo mtambo, naamini kabisa kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Unajua mafuta unapolipia mafuta kodi hewa ambayo hujapokea na unalipia mafuta mengi zaidi kuliko uliyopokea physically, lazima bei inakuwa compensated kwa, yani watu wana take this into consideration. Lakini sasa hivi naamini kwamba bei inaweza itashuka lazima, kwa sababu unapata kile ulicholipia yani halali.
Asante sana. Mimi ni Engineer Professor John Bura, ni mkurugenzi mtendaji wa BQ Contractors. Sisi ndio wakandarasi ambayo tunafanya installation ya hii flow meters tangia mwaka 2019 Lakini vile vile tuko na Endress and Hauser ya Switzerland, na hii technology ni Coriolis technology ya fuel measurements. Ni very accurate, percentage 0.5% accuracy. Kwa hiyo mafuta yanapimwa, yanayoingia yanapimwa na error ni ndogo sana kiasi kuwa watumiaji wanafaidika. Kampuni yetu kushirikiana na kampuni za nje tume transfer technology. Tunashukuru kwa kupewa fursa karibu miaka mingi sasa, na hii flow meter sasa tunayotengeneza ni ya phase 3 ambayo ni inchi 28. Kwa phase 1 na ni flow meter ambazo ziko bandari tatu kama ilivyosemekana, kuanzia Tanga, Mtwara na hapa, lakini Dar es Salaam KOJ ambayo tulipita leo. Hapa Kigamboni ni zile line mbili ambazo zinatoka Mji Mwema kule kwenye meli kubwa kubwa zile zinaleta mafuta ya diesel. Line moja ambayo sasa hivi flow meter iko kwenye utengenezaji Switzerland na Italy. Hiyo flow meter itakuwa imemalizika kutengenezwa mwezi wa 7, na tutaenda kukagua mwezi wa 7 kuhakikisha kuwa ile accuracy ndio ilivyotakiwa na serikali na TPA pamoja na maengineer wote ambao wameona kuwa wanachotaka ndio hichi. Kwa hiyo wanaenda kuproof kila kitu ni sawa, inaletwa nchini. Kwa hiyo miezi mingine minne nadhani mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo flow meter ya inchi 28 itakuwa imekamilika. Sasa hivi mnayoona iliyokamilika nyuma yetu ni flow meter ya inchi 24. Vile vile ni ya diesel, ambapo meli kubwa zikipaki kule SPM, single system ambayo ina meli kubwa ambayo inafungwa kule. Kwa hiyo na pump hapa wanahakikisha kuwa measurements zote zinachukuliwa na TRA wanachukua haki zao na standard inafuatwa, pamoja na hakuna anayepunjwa. Kwa hiyo inaenda sasa kwa distribution. Era ninayosema ni efficiency ya Coriolis, yani ni ndogo sana. Kwa mfano kama era zamani kama ilikuwa asilimia 3.5 mfano, hii meli ikileta mafuta ya quantity ya 100 million liters, ina maana kama lita moja ni milioni moja, ni dola moja, ina maana unaweza kuwa umepoteza labda milioni 3 dollars. Lakini kwa sasa hivi kama ni 0.05 ina maana kuwa ni negligible kabisa. Kwa hiyo upotezi, hakuna kitu ambacho hakina error, lakini error ile ni eliminated, yani ni ya kawaida, pengine kihesabu haitaonekana.
Sawa, tuambie basi kwa Kiingereza. What you called and about the progress of this project.